Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi naitwa Josephat Semba, mwandishi wa makala haya. Msimuliaji wa makala haya ni Mzungu Mstaarabu. Nikukaribishe ku like, ku comment, ku share na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Wahenga walisema Mungu ameumba dunia na maajabu yake, na haya ni baadhi ya maajabu nitakayokusogezea katika mwangaza wa Big Star TV. Wanasema dunia na maajabu yake. Nikukaribishe kwenye mwangaza wa Big Star TV. Endelea kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star TV. Leo utamtambua mtu mwenye nywele ndefu kuliko wote ulimwenguni. Pamoja na kuonywa na madaktari kuwa urefu wa nywele zake unaweza kumsababishia tatizo la kupooza, Asha Mandela amesema hawezi kuzikata. Mama huyo mwenye mtoto mmoja aishie Atlanta, Georgia, amesema nywele zangu zimekuwa sehemu yangu ya maisha, sitozikata kamwe. Kuzikata itakuwa ni kama kujiua, itakuwa ni sawa na zombi. Mandela mwenye umri wa miaka 47 anashikilia rekodi ya Guinness World Record kwa kuwa na rasta ndefu zaidi duniani zenye urefu wa futi 55. Humchukua siku 2 kuziosha na kuzikausha nywele zake. Mandela ana mtoto mwenye umri wa miaka 11 aitwaye Zion aliyezaa na mme wake wa pili. Anasema nywele zake zimemsaidia uhusiano wake na mumewe. Kwa sasa ameolewa na mume wa tatu na asili yake ni Trinidad and Tobago. Alianza kuzitunza nywele hizo miaka 25 iliyopita. Mama huyo mwenye mtoto mmoja aishie Atlanta, Asha Mandela kutoka Florida, Amerika, ameshikilia rekodi ulimwenguni ya Guinness kwa nywele ndefu zaidi kwa miaka 10. Anaitwa Asha Mandela. Madaktari daima wamekuwa na wasiwasi juu ya uzani wa nywele zake, alisema, kwani amelazimika kushinda viharusi viwili na mshtuko wa moyo mara mbili. Hata hivyo, Mandela hana mawazo ya kukata nywele zake, kwani hiyo itakuwa ni sawa na kujiua. Alinukuliwa mwanamke huyo akisema maneno hayo. Anaitwa Asha Mandela, mwanamama mwenye nywele ndefu zinazofikia futi 55.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.